Ninaitwa Taifa Constantino, ni afisa tarafa, tarafa ya Kusini na Kaskazini pia. Kwa sasa nimefika hapa kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ana majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu. Ndugu wananchi, leo tumekusanyika hapa kuadhimisha miaka 64 tangu kuanzishwa kwa jeshi letu la magereza Tanzania baada ya uhuru. Ni siku ya kihistoria, siku ya kujivunia na siku ya kutafakari tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Jeshi la magereza limekuwa chombo muhimu katika kuhakikisha usalama wa taifa letu, si tu kwa kulinda wahalifu waliopatikana na makosa, bali pia kuwaandaa ili wawe raia wema baada ya kumaliza vifungo vyao. Kwa miaka 64 jeshi hili limepita mageuzi makubwa kutoka mfumo wa kikoloni ulioegemea adhabu pekee hadi mfumo wa sasa unaosisitiza urekebishaji na marekebisho ya tabia. Hii ndio sababu kauli mbiu ya mwaka huu inabeba maana kubwa: ushirikiano wa jeshi la magereza na jamii kwa urekebishaji wenye tija. Ndugu wananchi, ukweli ni kwamba gereza si kisiwa kilichojitenga. Wafungwa na mahabusu ni sehemu ya jamii yetu, wametoka kwetu na baada ya vifungo vyao watarudi tena kwetu. Kwa hiyo ushirikiano kati ya jeshi la magereza na jamii ni nguzo ya urekebishaji wenye tija. Jamii inapaswa kushirikiana na kutoa nafasi za ajira, mafunzo na msaada wa kijamii kwa waliomaliza vifungo. Viongozi wa dini, wazazi na mashirika binafsi nao wana nafasi kubwa ya kuwajenga upya ndugu zetu hawa. Kila mmoja akitimiza wajibu wake, gereza litakuwa darasa la pili la maisha, sio mwisho wa maisha. Ndugu wananchi, jeshi la magereza limeanzisha miradi na programu mbalimbali zinazolenga mafunzo ya ufundi na stadi za kazi kwa wafungwa, mfano ushonaji, useremala, kilimo, teknolojia ndogo, elimu ya msingi na sekondari kwa wafungwa wenye nafasi ya kujifunza, kilimo cha kibiashara kinachosaidia kupunguza gharama za chakula kwa wafungwa na kutoa mchango kwenye uchumi. Hii ina maana kubwa. Mfungwa anapotoka anakuwa na ujuzi na uwezo wa kujitegemea badala ya kujirudia makosa yale yale. Changamoto na wajibu wa jamii. Ndugu wananchi, hata hivyo bado tunakabiliwa na changamoto, kwani jamii mara nyingine inawanyanyapaa waliomaliza vifungo. Baadhi ya taasisi hazina mpango madhubuti wa kuwapokea. Rasilimali za kifedha na vifaa kwa ajili ya urekebishaji bado hazitoshi. Lakini changamoto hizi hazitushindi tukishirikiana. Wito kwa jamii. Napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote, tuwapokee ndugu zetu waliomaliza vifungo bila unyanyapaa. Taasisi za dini, kiserikali na binafsi ziweke programu za kusaidia urekebishaji ili vijana waone nafasi ndani ya jeshi la magereza kama sehemu ya kujenga taifa kwa ajira na utumishi wa kizalendo. Ndugu wananchi, leo tarehe 23 mwezi wa 8 2025 tunasherehekea siku ya magereza Tanzania, siku muhimu sana kwa historia ya jeshi la magereza kutimiza miaka 64 toka uhuru. Siku hii huakisi dhamira, mshikamano na uzalendo wa jeshi la magereza kutaka kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Kwa dhati kabisa nachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa alioonyesha katika kuhakikisha analisaidia jeshi kufikia malengo yake na kulifanya liwe jeshi imara linaloendeshwa kisasa na teknolojia ya hali ya juu kuweza kukidhi mahitaji ya jeshi na wananchi kwa ujumla. Pia nampongeza Afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza CGP Jeremiah Yoram Katungu, makamishna ambao ni wakuu wa idara mbalimbali makao makuu, Maafisa wa ngazi za juu, wakuu wa magereza mikoa, wakuu wa magereza, maafisa na askari na watumishi raia wanaohudumu katika jeshi la magereza kwa nafasi mbalimbali kwa utendaji mzuri wa kazi uliotukuka unaoonyesha uadilifu, weledi katika majukumu ya kila siku. Ndugu wananchi, jeshi la magereza nchini lina kazi kubwa ya kuwapokea, kuwahifadhi, kuwalinda na kuwarekebisha wahalifu walioingia gerezani kwa mujibu wa sheria. Hii inakwenda sambamba na jeshi kubuni na kuimarisha programu mbalimbali za urekebishaji katika kuhakikisha wahalifu wote wanaoachiliwa wanarudi kwenye jamii wakiwa raia wema. Hivyo, ushirikiano unahitajika katika kuhakikisha malengo ya jeshi, jamii kwa ujumla, taasisi mbalimbali na serikali yanafikiwa. Mchango wa jeshi la magereza una dhamira kubwa katika kulinda amani, kuimarisha haki na kuendeleza ustawi wa taifa letu la Tanzania. Ndugu wananchi, ushirikiano mzuri baina ya serikali, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, wadau mbalimbali, mahakama na mtandao wa haki jinai unahitajika kuimarisha maendeleo ya jamii na kutoa elimu ya uraia, stadi za kazi, maisha kwa ujumla, vyuo vya ufundi, matengenezo pamoja na elimu za ujuzi wa kujitegemea kwa wahalifu walio ndani katika magereza yetu nchini. Ndugu wananchi, siku ya tarehe 26 mwezi wa 8 2025 ndio itakuwa siku ya kilele cha maadhimisho haya yatakayofanyika katika Chuo cha Urekebishaji na Taaluma TCTA Ukonga, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Ndugu wananchi, mwezi Oktoba 2025 nchi yetu inaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Ni kipindi muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu. Kwa heshima kubwa, napenda kutoa wito kwa Watanzania wote kushiriki kikamilifu katika uchaguzi, kudumisha amani, mshikamano na mshikamano wa kitaifa. Tuchague viongozi kwa amani bila vurugu wala chuki, na tukumbuke kwamba baada ya uchaguzi sote tunabaki kuwa Watanzania, kwani amani tulionayo ndiyo msingi wa maendeleo wa taifa lolote. Ndugu wananchi, hitimisho. Napenda kusisitiza ushirikiano kati ya jeshi la magereza, jamii ndiyo njia pekee ya kuwa na urekebishaji wenye tija, kwani taifa letu linahitaji mshikamano wa kweli ili uchaguzi ujao uwe wa amani na utulivu. Ndugu wananchi na washiriki wote ambao tupo hapa, nawatakia maadhimisho mema ya miaka 64 ya Jeshi la Magereza Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu libariki Jeshi la Magereza, Mungu wabariki wananchi wote. Asanteni kwa kunisikiliza, na sasa nachukua nafasi hii kutamka rasmi maadhimisho haya nimeyazindua kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.